Hapo ndo utakula mazoezi, hiyo ndo mitihani yako. Mamaka afoka foka, hapo ndo ule, hapo uko kwenye mitihani. Uko kwenye darasani mama, uko darasani dada, uko darasani kijana. Kula ligi, kula mitihani, kula kalamu, kula daftari, faulu mitihani sawa sawa. Nafikiri mamaka anachokea anapokukemea, kuna kitu ameona. Ambao ukishaolewa utasema nilijua. Sasa unasema oh, chocho, oh, chocho. Unakumbuka nini alilokuambia mamako? Mwanangu. Mwanangu. Unasema laiti ningejua. Utakumbuka maneno ya mtumishi wa Mungu Elisha. Laiti ningejua, nisingepanua hapa. Nikwambia mwanangu, unako hapa ambao hujaolewa, chunga sana koko. Yaani wanaume hawa, wanaume sisi, niseme basi ni mimi maana wasiumie huku. Ni sisi, hebu sema sisi. Nitakuja nikufundisha habari ya watoto tunaoishi nao na madhara yao. Kuna watoto waliozaliwa, kuna mtu mlioana na mume sio kwa sababu mlipendana, ni kwa sababu amekupiga mimba, kwa sababu ya mimba hakuna jinsi tuoane. Na ina madhara. Kuna wengine mlioana, mwanamke unaenda kumuoa na mtoto na mwanaume uliyemuoa ana mtoto, ina madhara. Wale watoto tayari wanabeba kitu. Nitakuja nikufundishe. Yaani wako zaidi ya watoto 100 na ambao wana madhara na tunakutana nao, na wengine mpaka leo hawafanikiwi sababu ya madhara ya baba na mama waliokutana. Yapo. Yapo kabisa. Mungu akinipa kibali nitakuja nikufundishe. Umeolewa na mwanaume ambaye alishaachwa na wanawake 5 au 6, ina madhara gani? Au umeoa mwanamke ambaye ameshawatoa watoto labda 3 4, ina madhara gani huyu mtoto ambaye unakuja kuishi na huyo mwanaume unamzaa? Tunakutana na vijana wengi wanakuwa walevi, matatizo yapo. Niseme nisiseme? Nilikuwa nasema mwanangu, sisi wanaume, hebu sema sisi wanaume. Hebu sema nyie wanaume. Kama uko na mwanaume mgeuzie, mwambie nyie wanaume. Wanaume wanahulika moja. Ile ashiki yake ikipanda, haogopi hata kubaki. Yuko tayari kufanya nini? Hisia za mwanaume ziko karibu kuliko za mwanamke. Sasa mwanamke ambaye hujaolewa hapa au tayari umeolewa ukaachika, na kuna mwingine anayekuja kukutuliza, anakuja kama mtakatifu. Unajua mtakatifu eh? Maana aliyekuacha amekuumiza, amekujeruhi, amekuacha na mtoto. Ukaenda kwenu. Anayekuja anakuambia, oh, huyo mwanamume aliyekuacha alikuwa shetani, sio mtakatifu. Mimi ningekupata hakika, hakika wewe sio mtu wa kutunzwa. Na wanawake walivyo rahisi kuachia mioyo yao. Anafungua jumla jumla. Anajiseti. Siku mbili tatu atampa biela biela, kodi ya nyumba atamlipia, atamtoa stari. Anazama mazima kadai. Ni jamaa lenyewe alijulikani nimetoka wapi? Sijui ni Msoma, limetoka wapi, sijui Mwanza, sijui wapi, lieusi sijui leupe likoje. Baada ya muda umerizika, umeachia moyo wako yote, anapachika pepo. Akishapachika, siko vizuri. Ngoja nikapime. Unamwambia, "Huyu mama una mimba ya miezi 3." Kweli? Unakuja kwa furaha, Mungu wangu asante. Ameniponya moyo wangu. Baba uko wapi? Mimi nakuja. Baba leo nimeenda nimepimwa nimeambiwa una mimba. Anambia, una mimba? Una mimba? Sasa mbona unashtuka? Ni kwamba hutaki. Hamna shida eti lakini una mimba. Ni kweli? Mawili kama mjapishana atakwambia na safari. Atapanga safari saa 12, atakwambia tutapigana. Akiwa safari anakupigia simu kabisa, tujapo nimefika mahali fulani tuendelea vizuri. Kumbe sio safari. Kesho yake atakwambia nitarudi kesho. Kesho yake simu nayepiga kwa sasa haipatikani. Labda ni mtandao. Simu naipiga kwa sasa haipatikani. Tumia njia mbadala kumfikia mteja huo. Roho inaanza kusema una jeraha aliyekuua juzi, jeraha lingine limekuja. Kweli ameniacha anavyonipenda hivi?
Unapiga simu. Kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa unaanza kutafuta marafiki. Jamani, mnamfahamu fulani? Hatujui alitokaga Mwanza, hatujui kwao. Kwao mimba, nyumba ya kodi ya nyumba, unaambiwa toka, unakuja nyumbani tena na kitoto mgongoni, mwingine tumbo limekuja hivi. Mama nimekuja. Mwanangu ungenisikilizaga. Kama wewe nikwambie, kama binti ulioko hapa unampenda Roho Mtakatifu, unampenda murani anaitwa Yesu. Yesu akikaa moyoni, kijana yote akisema nakupenda, I love you, mwambie hey, unanipenda? Hey, hey, hey. Sina haraka. Unanipenda eh? Kabisa eh. Kabisa kabisa eh. Haya, tuendelee na safari. Utaona siku mbili tatu, sasa tukutane pale pale kwenye ile bafu, namwambie hey, hey. Pastor wangu amenifundisha madhabahuni, nikishakuwa na Roho Mtakatifu hatukutani baa, tunakutana nyumbani, tunakutana nyumbani. Kama ni mwanaume kweli aliyekupenda, mwambie mimi si wa kukutwa kwenye makatani, kwenye mahindi, kwenye mashinga, sikutani gazeti. Mimi nimezaliwa, nina thamani ya kuitwa mwanamke, nina thamani ya kuzaliwa na wazazi wangu. Kama kweli unanipenda kama mwanaume uliyenipenda, njoo vizuri, sema nimekuja mwanaume aliyetahiriwa, hajakimbia kisu, nina msichana nimeona kwenye hii boma, naingia, naleta mahari, naleta sukari, akuletea heshima kwa wazazi wako, na wewe heshima itokee kwa wazazi wako. We mamaka amebeba mimba leba miezi 9, ameenda leba, ameteseka, anazaliwa ni jamaa sema mama usinisumbue. Siku mbili tatu kwenye katani, siku mbili tatu yuko kwa mme, siku mbili tatu amerudi nyumbani. Puuzi wewe, unampa mamako majonzi. Simama imara, sema nitaolewa kwa harusi. Sema Mungu ataniletea mwanaume wangu. Sema sijazaliwa kwa bahati mbaya, nitaoa kwa harusi. Na atakuja mwanaume mamangu na atakaa kwenye kiti, ndugu zangu watakaa kwenye viti, babangu atakaa kwenye kiti. Waseme Neema anatolewa anaolewe, waseme wanakula nyama ya fulani. Hebu angalia mwenzako aliyenuna, mwambie ni wewe huyo, kwa sababu huna nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu. Yaani wewe ni wa kudanganywa mahindi vipi? Jamani wazazi, wakati mwingine mwafanyia watoto wenu surprise. Siku nyingine mwambie hebu twende pale town. Ina 20,000 lakini hebu ita buku. Ita na chips. Ita na hiyo sausage. Kula mwanangu. Unataka twende wapi? Tunaambia nataka nifike hapo Moshi, mwambie twende tukazunguke tu. Wakati mwingine fanya surprise. Nikitokea ni jamani jamani, nimeenda pale Merali, nimeenda pale Nairobi, nimekuja na kitambi kitambi na makoti makoti. Akipata tu siku moja akampeleka hapo town, atasema Mungu wangu, hivi hapa ni dunia gani? Akaambia sasa unanipenda? Nakupenda, nakupenda. Kuku wa watu wamekula mpaka anatamani sasa, sijawahi kuwa na mwanaume kama huyu. Ambia haya tuingie guest. Anaingia anatoa chakula chote. Ingekuwa basi anatoa alafu asije na kilo 5 ya ingekuwa afadhali. Kuna mwingine anajuta hapa, muone eti anasema ni mimi ndio huyo nilifanyaga hivyo. Nakwambia leo nakuponya katika nguvu za Roho Mtakatifu. Bado neema ipo, bado neema. Ukiona somo hili limekuja linakuponya pia. Hata kama umeingia kwenye ndoa kwa namna ambaye sio, linakuponya pia. Nimalize hivi. Unajua ukitulia vizuri mikononi mwa Mungu, Mungu atakukutanisha na mtu sahihi. Lakini usipotulia, kuna watu mmeolewa na ndoa mlizoko sio sahihi. Mwanaume aliyekuoa hakuwa kwako kabisa. Niliwahi kupata siri hii nikwambia, alafu nimalize. Unapenda nikueleze? Unapenda nikueleze? Wangapi wanamfahamu Rais Obama? Wangapi wanamfahamu Rais Obama wa Marekani? Pandisha mkono kama unafahamu. Wengine hata wafahamu redio, hata ya hamna redio nyumbani kwake. Akisikia sabufa nyumbani kwa jirani anasema, sabufa. Akiona TV, jamani TV imekuja. Jamani nimekuja tu nikusalimie. Puuzi wanakutamkia TV iwe kwako, sabufa iwe kwako. Vitu vina. Jamani hatutakufa na hii maisha. Mimi sizikwi. Nitazikwa wakati nimemaliza kazi ya Bwana vizuri. Nitakufa wakati huduma hii haitakuwa hivi. Mtakuwa mnakaa mahali ambao ni pazuri, mnahudumiwa na watoto wenu. Niseme hivi, kuna watu mmepoteza bahati. Nimalize na hili. Rais Obama aliolewa, ana mke wake, jina lake limenipita kidogo. Siku moja Wakatoka wakaenda vijiweni kama kwenda hapa Bombani. Si rais huyo akiwa tu madarakani. Alipoenda akaenda kijiwe kimoja na mke wake wakatembea tu saa za jioni. Walipotembelea wakaenda kwenye kioski moja. Wakamkuta mwanaume ndiye alikuwa anahudumu kwenye ile kioski, ambayo kioski au hoteli ni ya kwake. Wakati anahudumu wakakaa, lakini wakikaa kila saa huyu jamaa, huyu mwanaume anamwangalia mwanamke, haumalizi. Anamwangalia, haumalizi. Baadaye akamkaribia, akamwambia, samahani mama, nikuulize kitu. Unajua kwa mfano sasa hivi Rais Samia akija hapa sio rahisi utambue kwamba rais. Kwa sababu kwanza akili yako inagoma. Rais anatembeaje bila mabodyguard? Rais anakujaje bila taarifa? Kwa ni ngumu kwako kujua kwamba ni rais huyu. Ndio maana wakati fulani hata Nyerere alikuja mpaka Likamba, hakuna mtu ametambua kwa sababu ni rais ndio, lakini hata kama unamuona kwenye picha, huwezi ukaamini anaweza akatembea bila mabodyguard. Yaani haingii kichwani mwako. Sasa nimemfananisha labda. Yule kaka akamuuliza dada nimalize, akamwambia hivi, wewe ni mke wa Obama? Akamwambia bila shaka ni mimi. Kwa hiyo huyu ni rais? Akamwambia ndio. Yule jamaa akashtuka mpaka wakawa wanatetemeka. Obama akasema kwenye akili chake walivyokuwa wanasema, wakasema hivi, labda wameshtuka kwa sababu wamejua mimi ni rais. Kwa hiyo hapa saa yote kuna ulinzi. Lakini sio hiyo. Sio hiyo, hawajashtuka. Yaani yule jamaa hajashtuka kwa sababu eti rais ameingia kwenye hoteli ya ovyo ovyo. Baadaye akarudi, akamwambia mke wake, naweza kusema na wewe hata kidogo bila shaka? Akamwambia ndio, unaweza ukasema. Akamwambia unanifahamu mimi? Akasema sikupati vizuri, japo ni kama akili nakuja kama nimekuona mahali lakini sikupati vizuri. Akamwambia mimi ni fulani tuliyesoma pamoja. Yule mwanamke akasema, ni wewe? Ndio. Akanyanyuka pale akaruka akambusu mbele ya mume wake. Akamhagi. Akamwambia ni wewe. Sasa fikiri kama wewe ndio uko na mke wako alafu jamaa anakuja na mahoji alafu mke wake anasimama na mbusu. Angalia wengine mpaka pressure, roho inaenda hivi. Baadaye akamwambia hivi, basi nimefurahi kukuona. Wewe ni mtu wa thamani kwangu wa miaka mingi. Basi baadaye wakala chakula wakamaliza wakaondoka. Wakaingia kwenye gari wakaondoka. Wakiwa barabarani, mke wake Obama akamwambia Obama, mume wangu, naweza kusema na wewe? Akamwambia ndiyo mke wangu. Je, hautakasirika? Akamwambia sitakasirika. Akamwambia huyo mwanaume uliyemuona sahihi nimembusu, usichukie, naomba mume wangu. Akamwambia sema tu mke wangu, sitakasirika. Na akijua kwamba labda nani, nikamwambia yule mwanaume ndiye alikuwa mwanaume wa kwanza na ndio mwanaume ambaye niliwahi kumpenda katika maisha yangu. Jamaa akaanza kuchange. Unasemaje? Akamwambia mume wangu, si nimekuomba usikasirike, endelea kusema. Akamwambia sema tu. Akamwambia ndio mwanaume ambaye hisia zangu zote zilielekea kwake. Isipokuwa shida yake moja, hakudhamini hisia zangu. Mwanamke ana hisia. Nisiende huko ndani, hatuko kwenye ndoa. Akamwambia hivi, kwa hiyo sasa unataka kumaanisha kwamba yule jamaa angekuoa na ungekuwa kwenye ile hoteli? Akamwambia hapana, hapana. Hata angenioa nisingekuwa kwenye ile hoteli. Kwa sababu mimi niliomba Mungu niolewe na rais. Obama akafikiri kwenye ndoto yake hajawahi kumuomba Mungu awe rais. Akawaza hajawahi kumuomba Mungu, hakuwa na ndoto ya kuwa rais. Ndipo akajua mimi kuwa rais ni huyu mwanamke. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui. Unaweza ukamwoa mwanamke aliyeomba kwamba Mungu naomba unipe mtumishi, ukaja kuwa mtumishi, sio kwa sababu yako, ni sababu ya nyota yake aliyoomba awe mtumishi. Unaweza ukaoa mwanamke ambaye aliomba kwamba awe aje awe kuwa tajiri, leo na mwanaume tajiri wa kuvunja rekodi, na kupitia yeye maombi yake Mungu alisikia, ukaja kuolewa na yeye, ukashangaa nyota yako inamiliki vitu sababu ya huyo mwanamke. Na kutabiria leo nguvu za Mungu zifanye kazi kwenye maisha yako. Usidharau mtu, tunategemeana. Na ndio ile mwanaume anasema, hii baba mimi tunafanya kazi, huyu mwanamke afanye kazi. Puuzi wewe, mnategemeana. Mungu nisaidie nimalize leo, atanichukia. Yaani kuna mwanaume yeye akija tu, mimi ndo Sio mimi, yani usingekuwa na mradi wa ng'ombe kama sio mimi. Hey, yani yeye, yani mpaka watoto ni yeye, yani yote ni yeye. Puuzi wewe. Yani hata hiyo duka ulio nalo, hata hiyo pikipiki ulio nayo, hata hiyo ng'ombe ulio nayo, yamkini huyo mwanamke amebeba. Aliongeaga na mbingu kama nikiolewa niwe na vitu vya thamani. Acha madharau, huna ulichofanya wewe kama wewe. Mgeukie kama uko na mwanaume anaambia huna ulichofanya wewe kama wewe. Na kuzaa umezaa wewe? Umeenda leba? Muone itakavyonichukia. Au kwa sababu unaenda tu unafanya vibarua vibarua unarudi jioni, nimechoka. Viatu yuko wapi? Puuzi, unajua kazi aliyokuwa anafanya huyu? I wish kuna maana anasema natamani mume wangu angekuwa leo hapa. Natamani angekuwa hapa leo. Natamani angekuwa hapa leo. Ifikie, mfikie na ukamwambie hakuna anachofanya. Hebu mwache siku moja kwenye hiyo boma kama hajachanganyikiwa. Mimi niliwahi kuachwa na mke wangu hata nguo ya ndani nikakosa iko wapi. Na tuko chumba kimoja. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu wewe Bwana, ni wewe. Simama kwa miguu yako. Ni wewe Bwana, msaada wetu Bwana. Weka mikono yako juu. Jesus. Nataka niruhusu nguvu za Mungu zipite ndani yenu. Na wakati zitakapokuwa zinapita, kuna watu vipawa vyao vitakuwa vinarudishwa. Kwa hiyo zama katika ulimwengu wa roho na kuhakikishia kuna watu vitu vyao vitarejeshwa. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nasikia sauti ikiniambia watoe sadaka kwanza ndio upite. Shika sadaka yako tu. Hallelujah. Hallelujah. Tufanye haraka sana. Nataka leo kila